Yupo.
Ngoja nikuwekee vizuri, ngoja nikuwekee vizuri.
Bwana Azim Ramsey.
Nisiingilie kazi ya mtu.
Ah, okay.
Ngoja nikuwekee vizuri mzee Kaduguda.
Mzee anapenda ubosi huyu. Eh?
Si bosi wa kaya.
Ramsey, twende.
Sasa huyu kanuni ndogo ambayo haina nguvu imevunjwa, hakuna adhabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Adhabu ipo.
Adhabu ipo.
Nani kaadhibiwa?
Adhabu ipo. Ndo hapo hapo ndo tunarudi.
Paka sasa hivi hajaadhibiwa mtu.
Hakuna aliyeadhibiwa. Hakuna aliyeadhibiwa. Yaani aliyeivunja ile kanuni hajaadhibiwa.
Kwa hiyo kanuni, kwa hiyo maana yake mtu anaweza kavunja kanuni na asiadhibiwe.
Ndio.
Na kanuni ukivunja lazima uadhibiwe.
Yaani kanuni zote ambazo zipo. Yaani kanuni zenyewe ziko hapa. Kanuni zote ambazo zipo, kila kanuni ikivunjika ina madhara yake. Kila kanuni ikivunjika lazima upande uliovunja ile kanuni unahitaji kulipwa sawa na kile ambacho wamekitenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni adhabu.
Nani kaadhibiwa sasa?
Hakuna aliyeadhibiwa mpaka sasa hivi.
Hakuna aliyeadhibiwa mpaka dakika.
Na tumeambiwa nani kavunja kanuni.
Na hatujaambiwa ambaye vile, kwa sababu mimi hapa najaribu kupitia kile ambacho hizi pande tatu, pande tatu, pande nne, sasa hivi ziko pande nne ambazo zimekuwa zikituletea tukikiona.
Labda tufanye kitu niulize jambo moja. Wewe, hii barua iliyotolewa na bodi ya ligi umeiona kwa macho au unasikia?
Nimeiona kwa macho.
Na hii ambayo wametoa Yanga jana
Barua tatu za bodi ya ligi zote nimeziona na nahisi naweza nikaa nazo sasa hivi.
ndio
Barua tatu za Yanga ninazo na barua tatu za Simba ninazo.
na hii ya jana. Labda mimi niulize jambo moja. Kuna vitu ambavyo, na hivi vitu vinasikitisha. Kuna vitu ambavyo sisi tunaambiwa ni wanne kwenye kiwango cha soka barani Afrika, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa taarifa ya mwisho.
Ndio.
Sasa kama nchi ya nne kwa ubora wa soka ndio ina makando kando haya, hiyo ya za nyuma huku zinakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu mimi siwezi kuelewa kwamba Simba na Yanga
20 na 30 huko.
Ndio.
wanacheza mchezo wa ligi ambao uko kwenye ratiba, si ndio?
Ndio.
Ina maana kila mmoja ana ratiba ya ligi na anafahamu tarehe ya mchezo iko lini na mchezo umepangwa saa ngapi.
Ndio. Ndio.
Sasa anayekwenda kuwafukuza Simba, kuwazuia wasiingie uwanjani ni nani?
Kwa mujibu wa ripoti, kwa mujibu wa ripoti.
Ya nani sasa?
Peter, unatengeneza mic unaongea? Mike Kaduguda hapa, unajua Kaduguda alichosema? Mimi nimemwambia sogeza mic karibu na mdomo, akasema hilo sio jukumu lake, ni jukumu lenu wewe na Ramsey.
Yaani ni kwamba mchezo umepangwa na mamlaka.
Wewe unatekeleza jukumu. Okay, mzee.
Mchezo umepangwa na mamlaka ambayo imekasimiwa madaraka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani na wananchi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unajua shida tunayopata sisi wa Tanzania ni kutokujua haki yetu.
Sawa, sawa.
TFF, bodi ya ligi, imekasimiwa madaraka na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuusimamia mpira kwa
Ndio. Chombo ambacho kinatoka kiendeshe mpira kama chenyewe kwa niaba ya wananchi.
niaba ya wananchi wa Tanzania wote.
Okay.
Sasa hili inawezekana hata TFF hawalijui na wananchi wa kawaida hawalijui. Wanaona TFF kama imezukazuka tu
Jui.
Kama imeanzishwa kama chombo fulani tu
ipo, yani inafanya kazi kwa niaba ya wanachama, yani wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo wamekasimiwa madaraka.
Wawakilishi wetu haya
Yes. Wamepewa dhamana kuendesha mpira wa miguu, sio michezo.
kuendesha michezo. Ndio michezo sasa.
Mpira wa miguu. Michezo ni zaidi ya mpira wa miguu.
Ni zaidi ya mpira wa miguu.
Kwa hiyo maana yake ni hivi, uwanja ule ni wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Wanacheza Simba na Yanga tarehe 8 mwezi wa 3.
Ndio.
Huyu anayekuwepo pale kuwazuia Simba wasiingie ni nani? Mbona hajatajwa?
Na vitu vingi havikutajwa.
Sasa maana yake bado tuna makando kando mengi kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Sasa ndio najiuliza kama hii ndio nchi ya 4 kwa ubora, alafu kuna makando kando, huko Rwanda inakuwaje?
Ndio. Ndio. Sasa Kaduguda, hapo hapo unapojiuliza wewe, TFF yenyewe ikakasimisha kwa bodi ya ligi kwamba wana vitu vingi vya kufanya, mingine mtusaidie, lakini sisi bado tutakuwa bado ndo baba ndo mama, si ndio?
Ndio.
Sasa kama bodi ya ligi wanafanya wakiwa under TFF, si ndio? Anayefanya jukumu lake kwa usahihi kati ya hivi vilabu vya Simba na Yanga ambavyo ndio vilabu ambavyo wenyewe ndio vinasema mmezaliwa mmetukuta, mtakufa mtatuacha, tutakufa tutaviacha, na hivyo na hivyo, si ndio kauli zao Simba na Yanga kwamba wao ni wakubwa zaidi. Kati ya mamlaka TFF na hizi timu ambazo zinajiita giant, wewe unadhani nani ambaye anamvuruga mwenzie zaidi, ambaye anamfanya mwenzie ashindwe kufanya shughuli zake? Sababu TFF kuna wakati anaweza nikimgusa huyu huenda nisiwe salama, kwa sababu hizi timu ni za watu. Nikifanya hivi naweza kweli kumshusha daraja Yanga, naweza kumshusha daraja Simba.
Kwanza Makoa, Makoa, sikiliza nikwambie, kushuka daraja Simba ni jambo la kawaida kwa mujibu, ngoja, si Yanga haiko juu ya sheria, Simba haiko juu ya sheria.
Ndio. Lini sasa? Yanga na Simba kushuka daraja Kaduguda inawezekana wakiwa na mwenendo mbaya wa kimatokeo kama Ken Gold. Hiyo inawezekana wakashuka kwa sababu wanakuwa wameshuka, lakini kuvunja taratibu
Hapana, hapana, hapana. Hata wakivunja taratibu wanaweza kushuka.
sasa, kwa nini tunayumba?
Kama hizo taratibu zilizovunjwa, ngoja ndio nataka nikuelekeze kwa nini tunayumba.
Ndio.
Moja ya tabia ya binadamu hasa Mwafrika ni kuchukia anapoambiwa ukweli.
Ndio. Ndio.
Waafrika tukiwemo wa Tanzania, ukiambiwa ukweli unanuna, unakasirika.
Unanuna, unataka usifiwe.
Kwa mfano mtu akisema wewe Mwina Mohamed Seif Kaduguda ni mfupi, mimi nakasirika, lakini kweli ni mfupi.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna akili hapo?
Mimi ni mrefu.
Huyo amesema ukweli, mimi ni mfupi umbile langu.
Ndio.
Sasa nikiambiwa ni mfupi nakasirika kitu gani?
So unataka kwa bana Mwina Mohamed Yusuf Kaduguda ni pande la baba, smart kabisa.
Pande hairuhusiki kwenye
Sasa ndio anakupamba hivyo.
Sasa mimi siko hivyo.
Sasa unasikia raha, lakini ukiitwa mfupi kama walivyosema,
Unasikia raha kuongopewa.
sasa ndo utamaduni.
Sasa pointi yangu ni nini?
Ndio.
Uwanja ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio?
Ndio. Ndio.
Simba na Yanga zinacheza. Yanga wanapeleka walinzi pale for what? Simba wanapeleka walinzi pale for what?
Ndio maana nimekuuliza swali dogo tu Kaduguda, hebu tulia unijibu.
Kwa hiyo Simba na Yanga wote wana matatizo, hilo moja.
Nani anayemvuru? Ndio.
Lakini vile vile mimi naamini mtu ambaye hajawahi kuongoza mpira kwenye mtaa, hajawahi kuongoza mpira kwenye wilaya, hajawahi kuongoza kwenye mpira kwenye kata, hajawahi kuongoza mpira kwenye mkoa, kwa sababu tu ana kadi ya Simba anakwenda kuwa kiongozi Simba, kwa sababu tu ana kadi ya Yanga anakwenda kuwa kiongozi Yanga.
Ndio. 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 Ndio.
It's so wrong. It's very wrong. Huyo hawezi kutusaidia, kwa sababu kadi peke yake haiwezi kukua ni kigezo cha wewe kuwa kiongozi wa klabu hizi kubwa mbili. Kwa sababu gani?
Ndio.
Huwezi kutoka darasa la 7 ukaenda chuo kikuu. Hizi ni klabu kubwa, sio kwa Tanzania peke yake, kwa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo ndio.
Huwezi tu kumiliki kadi ya Simba, hujawahi kuongoza mpira mahala popote katika maisha yako, ikakuwarranti kwenda kuongoza Simba.
Ndio.
Na moja ya matatizo makubwa huwa nasema siku zote ni management ambayo imejaa watu ambao hawana weledi wa mpira.
Ndio. Kwa hiyo kumbe hata yanayotokea kwa sasa ni Yanga wanayumbishwa na viongozi wao.
Yes. Nakwambia hivi, mimi sinaongea, nakwambia viongozi wa Simba na Yanga, ukianza kuangalia kabla ya kwenda Yanga kaongoza mpira kwenye kiwango gani?
Tukae hapa kwa Yanga sababu ndo kuna ndio.
Ndio maana nimekupa mfano wa elimu.
Ndio.
Elimu utoke darasa la 7, kwa maana umesoma miaka 7 primary school, uende secondary school miaka 4, uende high school miaka 2.
Ndio. Ndio.
Unaziona hizi ngazi? Ndipo unapoweza kwenda kuchukua elimu ya diploma au ya degree, ukawa una fit. Yaani ule uweledi ulivyokuwa groomed kutoka darasa la kwanza mpaka la 7, hiyo ni ngazi ya kwanza. Ukatoka pale ukaenda form 1, form 2, form 3, form 4, ni ngazi ya pili. Unaongeza nini? Uweledi wa kwenda kuqualify kwenda juu. Unatoka pale unakwenda miaka 2, form 5 na 6, ndipo unapokwenda juu chuoni, aidha kuchukua diploma au kuchukua
Chuoni. Degree, masters na kadhalika.
degree. Kwenda huko degree ya kwanza lazima uanze na degree ya kwanza.
Ndio.
Sasa huwezi kutoka wewe kwenye kata ya mtaani kwako hujaongoza mpira, kwenye kata yako hujawahi, wilayani kwako hujawahi, mkoani hujawahi kuongoza mpira.
Ndio.
Umechukua kadi ya Simba au Yanga, unakwenda kugombea, una uwezo wa kugawa pale mikate, ukagawa na nauli. Ndio chaguzi zetu zilivyo.
Unapewa uongozi alafu unakwenda kukusaidia nini?
Lakini kuna wakati hata hivi vilabu vikiwa vinatoa sifa za viongozi ili wakagombee au mkagombee, maana hata wewe umeshawahi kuwa kiongozi, wanatoa sifa vigezo, uwe umesoma ndio umekuja hapo kuanzia.
Ndio. Ndio. Nimesema hivi, kusoma sio tatizo.
Lakini
Nakupa mfano nimekupa mfano wa elimu.
kwa nini hawaweki vigezo uwe umecheza na kuongoza mpira, at least labda itasaidia.
Nimesema hivi, kuna vitu vingine anayeweka kigezo hana hicho kigezo, anawekaje? Ndio ubinadamu nimekwambia. Nimeanza na ubinadamu.
Kwa hiyo hata mweka kigezo ndio maana wanakikwepa hicho kigezo.
Hana hicho kigezo. Ehe.
Kwa hiyo mtu anayeweka hivyo vigezo angekuwa naye ameongoza, angeweka bana, mbali na elimu ulionayo.
Shehe, Yanga ina miaka 90. Hivi vitu msividharau.
Ndio.
Simba ina miaka 89. Hakuna moja katika hizi imewahi kuwa bingwa wa Afrika. Na miaka yote inashiriki. Enyimba amekuja, Simba ina miaka 41.
Ndio.
Yanga tayari ina miaka 40, amekuwa bingwa wa Afrika mara tatu. Kwa nini hatuwezi kuwa tukajisikia vibaya? Tunashiriki ligi ya Afrika this time tunacheza na Mwarabu. Nilishakwambia Mwarabu mara nyingi narudia, ana vitu vitano, sisi hatuna. Anaweza kaja Berkane akachukua ubingwa hapa akaondoka nao, kwa sababu imeshatokea mara kadhaa.
Ndio.
Simba sio mara ya kwanza kuingia fainali ya kombe la CAF. Hii ni mara ya pili. Fainali ni mara ya pili
Baada ya 93.
baada ya 93.
Ndio.
Japo watu wengine wenye ueledi mdogo vile vile wanakuambia kombe sio hili, kombe ni hili.
Ndio.
Setup ya mashindano ndio imebadilika.
Ndio. Kaduguda?
Yanga imeingia kombe la hili hili, imelikosa kombe.
Ndio.
Tena imefungwa nyumbani. Simba imefungwa nyumbani. Kwa hiyo kuna shida. Bado kuna shida.
Kwani Yanga alifungwa nyumbani?
Alifungwa nyumbani ndio. 2-1. Tarehe 28.
Kule lakini ndio.
Nisikilize basi. Yanga kafungwa tarehe 28 mwezi wa 5 2023 kwa Benjamin William Mkapa. Nirudie tena, tarehe 28
Ndio. Bana Kaduguda leo Jumanne.
mwezi wa 5 2023 kafungwa na USM Alger.
Ndio.
Kuna timu mbili, kuna SM, kuna US Alger na USM Alger na nani?
USM Alger
MC Alger.
na MC Alger.
Aliyemtoa Yanga alikuwa USM, si ndio? Usma alimfunga kwa Mkapa.
Usma.
Yanga alifungwa kwa Mkapa. Simba kafungwa kwa Mkapa. Nyumbani rais yupo, mawaziri wapo, baraza la michezo la taifa lipo, TFF ipo, wananchi wapo, tunafungwa nyumbani.